Huwezi wewe kujua mpaka atakapokufa mtu uende ukaoshe, kwa sababu kila maiti aja na challenges zake namna ya kumosha, na kila ukisaidia katika kuosha ndivyo unavyopata experience zaidi. Waweza kupata maiti amekaa hospitali sana, ana vidonda, aliwekwa maplasta makubwa, ukiyatoa itatoka damu. Kama huyu yabidi umoshe na nini, na zile plasta zake zikiwa pale pale, sababu ukizitoa tu basi itakuwa kuna kazi kubwa pale ya kuzuia ile damu kumwagika. Kwa usiende pale kila futua futua, taratibu. Kuna vitu vingine yatakana uwe makini sana, isije ukaleta kazi kubwa katika kuosha maiti. Yaweza kutokea maiti imechomeka kwa moto, hauwezi kuiosha, sababu kiosha itakuwa ile ngozi yatoka. Utafanya nini? Tayammum, kama vile unavyotayammum wewe. Kwa hivyo atafutwa na vumbi tu hapa uso na viganja viwili basi, kisha atafunikwa sanda, enda kaziko, yatosheleza. Amekufa baharini, amekaa sana mpaka kitolewe ile ngozi, sasa fanya nini? Yatoka. Pia huyo atafanywa nini? Tayammum. Kwa katika hali kama hii huwezi kufanya nini? Huwezi kumwosha. Najua kuna maswali mengi yatatoka, lakini kama nilivyotaja, ikiwa kweli wataka kujua kuosha maiti, basi usimkimbie maiti. Ukisikia nyumbani kuna jamaa wa karibu, kuna mahali amefiliwa, nenda kasaidie. Na la kushangaza, kila siku twafa, lakini wengi kati yetu sisi hatutaki kusoma namna ya kuosha maiti na kuvika sanda.